James Onesmo Male. Na shule yetu hapa Timbo tuna upungufu wa madawati. Shule yenyewe ni changa, hivyo haina madawati, wanafunzi tunakaa chini. Madhara tunayopata kutokana na kukaa huku chini, uelewa darasani au kumuelewa mwalimu, kumsikiliza, hata kuandika vizuri tunashindwa kutokana na kwamba tunakaa chini kwenye vumbi. Hata hivyo tunaweza kupata magonjwa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tuletee madawati.
Changamoto hazikosekani. Madarasa hapo unayoona hapo nyuma yangu ni kwamba ni madarasa ambayo tumeyajenga kwa muda mfupi sana, ambapo tayari sasa hivi madawati tu ndio tunategemea kuwakamilisha mara moja, watoto wafanyie kazi katika madarasa hayo.
Kwa sasa hivi hao watoto wanakaa wapi?
Watoto wanakaa kwenye madawati ingawa wanabanana, kuna changamoto mapungufu kidogo tu, lakini tunategemea yataisha kwa muda mfupi hapo mbele.
Lakini kuna tatizo lile la watoto kutoka mbali kama maeneo ya Mbeli, njia panda na kuna mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mnakuwa na bweni katika shule hii?
Kuna mkakati na tayari sasa hivi tumekwisha idhinisha michango katika vijiji vyote vinavyounda kata. Mchango unatembea wa 20,000 kwa kila mzazi. Kwa hiyo tayari hapo sasa hivi mipango inafanyika na mafundi sanifu tayari wamekusha sanifu kwamba mabweni mawili kwanza yaanze kufanyiwa kazi kutokana na jiografia ya kata. Tunategemea kabisa kupambana kuhakikisha kwamba hizo bweni zinawezekana, zinajengwa ndani ya muda.
Sana.
Kutokana na shule haina bweni, tunawapangishia watoto vyumba na watoto ni wa kike. Tunaomba serikali itusaidie iwe na msaada kwa sababu ya watoto wetu wa kike. Hofu yetu watoto, kwa sababu hawanakaa peke yao, hawana walinzi, wataweza wakabeba mimba bila kuwe mipangilio.
Na mtoto wako ametoka wapi?
Anatoka mbele.
Hali ya kupangishia watoto wadogo vyumba, hii ni hali ngumu sana, kwa sababu kwanza ni hatari kwa watoto kukaa getoni wao wenyewe. Angalia kama sasa hivi sisi tuna watoto hao wawili, ni jinsia tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi chumba kimoja alale mtoto wa kiume, chumba kingine alale mtoto wa kike. Kwa kweli ni hatari sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.